Karibu katika Uchumi Zone, na hebu tuangalie serikali wilayani Mtwara imetoa wiki 2 kwa wakulima wa zao la korosho katika halmashauri wa mji wa Nanyamba wanaodaiwa fedha za mikopo ya pembejeo kurejesha fedha hizo kabla ya kuchukuliwa hatua za kisheria. Taarifa ya Juma Muhammad kutoka mkoani humo inasomwa na Antibashima Edward.
Ni kawaida kusikia malalamiko kwa wakulima wa zao la korosho kuilalamikia serikali juu ya madai ya malipo ya fedha zao baada ya mauzo pindi inapotokea ucheleweshwaji, lakini safari hii mambo yamegeuka. Wakulima ndio wamekuwa wadaiwa ni baada ya kuchukua mikopo ya pembejeo kutoka Bodi ya Korosho Tanzania CBT iliyokuwa na lengo la kumsaidia mkulima ili baadaye ikiuza korosho airejeshe tena bila riba yoyote, kama inavyoelezwa na kaimu meneja mipango wa kilimo.
Hii hali hairidhishi. Huu mwenendo wa ulipaji sio ule ambao ulikuwa unatarajiwa, kwa maana ya kwamba sisi kama bodi tulikuwa tunatarajia kwamba inapofika mwishoni wa msimu huu wa mauzo ya korosho, kwamba maana marejesho ya mkopo wa pembejeo yawe yamekamilika.
Baada ya kuona hali ya ulipaji inakuwa ngumu, ambapo kati ya shilingi milioni 366 wanazodaiwa wakulima ni milioni 97 pekee ndizo zilizorejeshwa. Hii ndiyo kauli ya mkuu wa wilaya Mtwara Evod Manda.
Naomba niwaambie waliokopa wakawa na uwezo wa kulipa lakini wakapiga chenga, halahala mti na macho. Hatutakuwa na msamaha kwenye hilo. Umeuza korosho Nanyamba AMCOS na umejiandikisha wewe unakopa kupitia Nanyamba, halafu ukaenda kuuza Dinyecha na Namkuku, wewe ni mwizi.
Baadhi ya viongozi wa vyama vya msingi wakaeleza sababu zilizopelekea ugumu wa kurejesha fedha hizo.
Changamoto niliyopo nayo mheshimiwa kwangu ni korosho kutokupokelewa kwa mapema. Korosho ambazo zilikuwa ghalani, magunia yalishindwa kufika kwa wakati. Ila nina imani kwa kiasi ambacho kilichotolewa kwa wakati huu na mzigo uliopo ghalani ambao umeuzwa undergrade, wakulima wanaodaiwa pesa nyingi ndio wapo kwenye mzigo huo.
Changamoto kubwa ni wakulima wangu. Chama changu kinazalisha wastani wa tani 400 na kitu hadi 500 katikati. Lakini kwa bahati mbaya mwaka huu tumezalisha tani 98 ambazo tumeuza kwa grade 1 na tani 60 ambazo tumeuza kwa grade 2 hatujalipwa.
Na benki ya biashara DCB imetangaza kupata faida ya shilingi bilioni 2.3 kwa mwaka 2019, ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 43 ikilinganishwa na faida ya mwaka juzi ya bilioni 1.6. Mkurugenzi wa fedha wa benki ya DCB Zakaria Kapama amesema faida hiyo pia imetokana na idadi kubwa ya mikopo ambayo benki hiyo imekuwa ikitoa kwa vikundi mbalimbali.
Bilioni 18 katika hizo bilioni 60 tumetoa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo sana wa kiwango cha chini, vijana na wanawake ambao hawana mitaji ya kibiashara na ambao pia mikopo yao ni ya gharama nafuu, lakini pia ni ya masharti machache sana, masharti nafuu ya bila dhamana yoyote.
Haya, mambo ya korosho hayo. Jacob Mbuya atakuja hapa kukupeleka viwanjani. Mimi ni Godfrey Kusolo katika siku hii ya mwisho wa mwezi Januari, ikiwa ni Januari 31.
Keo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.